TASAF wanachukuaga vijana? Nauliza, ile TASAF wanachukuaga vijana? TASAF imeandikwa wasiojiweza. TASAF inaitwa wale wasiojiweza na wazee. Kwa nini TASAF ya hapa wanachukua vijana? Uliona wapi TASAF wakachukua vijana mbunge? Mbona mimi sasa mimi ndio ni hapo, kwa nini na mimi hawajaniandika kama ni, na mimi ndio hali yangu ya chini, kwa nini hawajaniandika mimi TASAF? Wanaenda kuandika wasichana wanaojulikana wa umu umu TASAF. Hebu nauliza mbunge, hii TASAF ya hapa kwa nini inachukuliwa wa vijana, wazee hakuna TASAF kwa ajili gani?
Kwanza Mheshimiwa Mbunge, awali ya yote ni kushukuru kwa hotuba nzuri ambayo kwa kiwango kikubwa ni fikra zetu kubwa umeshazizungumzia. Ila pili, Mheshimiwa Mbunge, sisi kama nirejea awali nilivyosema, wananchi wa Ipululu ni kilimo. Yaani unapozungumzia Ipululu jibu lake kilimo mwisho. Kwa hiyo kupitia hilo nilikuwa nakuomba utaporudi bungeni basi ukajaribu kupeleka kama wazo mheshimiwa, pembejeo sasa hivi ni adhabu, ni mzigo mkubwa. Kutoka mwaka jana tunakopeshwa NPK Dola 35 mpaka sasa hivi Dola 49 na point, yani 50 kasoro kidogo. Ukichange hiyo karibu 120,000. Kwa hiyo ni mzigo mzito. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Mbunge ulichukue hili kama oni langu la mwananchi wa kawaida ulipeleke kwa waziri wa kilimo, na iwe changamoto kwamba afikirie ni jinsi gani anatusaidia sisi watu wa hali ya chini kwenye swala la kilimo.
Niliahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni upatikanaji wa nishati ya umeme, na mimi bado naendelea kutoa kauli hile hile, iwe masika iwe kiangazi, tunahakikisha umeme ufike vijiji vyote 46 vilivyobaki katika jimbo la Igalula, kikiwemo kijiji cha Ipululu kabla ya kufika mwaka 25. Vijiji vyote viwe vimefikiwa nishati ya umeme, na kazi hiyo tumekwisha ianza. Leo nakuja hapa Ipululu, niliondoka hakuna hata dalili ya nguzo, lakini ninarudi, nilikuwepo hapa tarehe 5 ya mwezi wa 7 21, 2021. Leo mwezi wa pili nguzo zimekuja na zimechomekwa na zimefika Ipululu. Nikirudi tena basi iwe nyaya zimefika, transformer zimefungwa, ikiwezekana na umeme huo umefanyaje? Umewaka. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo ninyi mlinituma na mimi naendelea kuitekeleza ni pamoja na upatikanaji wa nishati ya umeme. Kazi hiyo niwaambie, hayakuwa maneno ya propaganda, hayakuwa maneno ya kisiasa, na mimi niliwaambia kwangu ni kazi, maneno baadaye. Kwa waliozoea kupigwa maneno wanaondoka, mimi kwangu hilo kwa kipindi changu haiwezekani. Kwenye la kuwezekana nitakwambia linawezekana, aliwezekani nitakwambia haliwezekani.